Habari, kwa jina naitwa Emmanuel Mujuni, afisa wa NIDA mkoa wa Rukwa. Niko hapa kwa ajili ya kutoa uhamasishaji wa usajili na utambuzi wa wananchi na kutoa ufafanuzi wa NIDA ni nini na shughuli inazofanya. NIDA ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na inajihusisha na kutengeneza daftari au kanzidata kwa maana ya database yenye takwimu za watu. Na katika swala zima la usajili na utambuzi tunatumia ofisi zetu za wilaya. Kwa mkoa wetu wa Rukwa tuna ofisi hapa Sumbawanga, Nkasi pamoja na Kalambo, na ofisi zipo kwa wakuu wa wilaya kasoro tu Sumbawanga manispaa ambayo ofisi ya NIDA ipo kwa mkurugenzi wa manispaa. Katika swala zima la usajili na utambuzi lina hatua kuu mbili, ambapo mwananchi anatakiwa kutafuta fomu aidha katika ofisi za NIDA au ofisi ya serikali za mtaa, na akishajaza fomu yake vizuri na kupitishiwa serikali za mtaa pamoja na uhamiaji, ndio anakuja sasa kwetu na ile fomu ikiwa imekamilika. Vitu vya muhimu vya kuambatanisha ile fomu, anatakiwa iwe na vivuli ambavyo vinaonyesha taarifa za muombaji. Vivuli hivyo au kwa maana ya photocopy ni pamoja na cheti cha kuzaliwa, hati ya kusafiria kwa maana ya passport, leseni ya biashara au kama ana TIN number ile inayotolewa na TRA, kama una leseni ya udereva, kama una vyeti vya shule pamoja na dokumenti zingine zozote ambazo zinathibitisha taarifa zako au kumbukumbu zako. Na unapokuwa na vyeti mbalimbali vingi ndio inapelekea utambulisho wako au kuwa rahisi kutambuliwa na rahisi kusaidiwa. Hivyo ile fomu yako unaiambatanisha na dokumenti zako ambazo pia zimeainishwa upande wa nyuma ya fomu ya maombi. Na unapokuja kwetu ukiwa umekamilisha ile fomu vizuri, sasa sisi pale ndo tunakusajili, tunakupiga picha, tunachukua alama zako za vidole na kuanza kuzichakata au kuprocess zile taarifa zako. Kwa sasa hivi kitambulisho cha taifa kimekuwa na umuhimu mkubwa sana. Na kama unaweza kuona kwa sasa hivi mkoani kwetu Rukwa tumepata hii fursa ya mtandao wa Tigo ambao wameona umuhimu sasa na muda umekuwa malizawa kwa ile namba ya kitambulisho cha taifa NIDA kutumika, na kwa hiyo wamekuja kuongeza huduma na kuifikisha kwa wananchi kwa urahisi zaidi. Hivyo kupitia Tigo sasa mkoani kwetu hapa Rukwa, Jumamosi na Ijumaa kuanzia kesho tutakuwa pale Mandela kwa ajili ya kutoa sasa namba kwa wananchi wote ambao walikuwa wameshakidhi vigezo na za kupata namba zao pamoja na kusajili sasa wale watu wote ambao aidha walikuwa na dharura mbalimbali kipindi hicho, tunaandikisha mitaani. Lakini kikubwa kwenye hilo tamasha ni kwa ajili ya kusajili laini za simu, kwa sababu serikali imekuwa kila siku ikitoa maelekezo kwamba watu wanatakiwa wasajiliwe na walishakuwa wametoa deadline kwa maana ya mwisho wa kusajili kwa ni mwezi wa 12. Kwa hiyo Tigo imeona sasa kupitia ile tamasha la Tigo Fiesta kusogeza huduma kwa wananchi na kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo. Kwa hiyo tutoe rai kwa wananchi wote katika manispaa ya Sumbawanga pamoja na wilaya za karibu Nkasi pamoja na Kalambo, watu wafike kwa wingi Ijumaa na Jumamosi.
Levels, baby.